Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba timu ya Yanga Sports Club tayari washatawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania, na kilichobaki ni kuona Yanga Sports Club wakikabidhiwa kombe. Watu wengi wanasubiria Yanga Sports Club wakikabidhiwa kombe lao la ligi kuu ya NBC Tanzania, kitu ambacho kinasubiriwa kwa siku ya kesho, wakati Yanga wakienda kuvaana dhidi ya Mbeya City. Utakuwa ni mchezo rasmi ambapo Yanga watakabidhiwa kombe lao la 28 ligi kuu ya NBC Tanzania mara baada ya kulitoa msimu huu wa 2021 2022. Haji Sunday Manara anakuambia kesho ni kesho, asemaye kesho kutwa anakuongopea. Yanga wameanza mapema sherehe zao, lakini mara baada ya kukabidhiwa kombe unaambiwa kwamba kombe hilo litazungushwa mitaa mingi na gari au basi ambalo litatumika kusherehekea ubingwa na kuzunguka mitaa mbalimbali kuwaonyesha watu kwamba tumepata kombe la 28 na msimu sisi ndo mabingwa wa nchi. Basi ndilo kama linavyoonekana kwenye picha. Lakini wengine wakidai kwamba mbona Yanga wanakopi na kupesti. Hilo ndo gari ambalo liliwahi kutumiwa na timu ya Norwich pale ambapo ilipanda daraja na kwenda ligi kuu ya Uingereza, yani EPL. Lakini Haji Sunday Manara anaendelea kuzungumzia taji lao la 28 ambalo wamelitoa msimu na maandalizi ya sherehe za ubingwa. Anasema hivi: Alhamdulillah, tupo tayari sasa kwenda kubeba kombe letu baada ya safari ndefu iliyojaa raha na karaha. Haukuwa msimu mwepesi kwa kweli, tunastahili kuvaa suti za kweli ili kwenda kuchukua taji. Kila mmoja katimiza wajibu wake, ila Hersi ndiyo game changer. Huyu kwangu ni mwanamme wa shoka hasa ubingwa huu, yeye ndiye master wake. Yes, wote tunastahili sifa, ila kando ya Ghalib Said Mohamed, Hersi Said ndiye anayestahili kumshukuru zaidi. Kwangu mimi huu ubingwa ndio ninao ushangilia zaidi, cause nilikuwa nimeandaliwa kashfa na matusi ya kila aina. Sijawahi kuwa na furaha katika maisha yangu kuliko kipindi hiki. Nimewashinda mahasid bila ya kutumia nguvu nyingi. Ndio nimeshinda ubingwa wa klabu ya ndoto zangu, klabu ya familia yetu, klabu ya asili yangu, klabu ambayo bila wao pengine ningezaliwa Nyaminigu huko. Niliwakosea sana wananchi, ila najua mlishanisamee toka siku mliosema Bugatti ni green and yellow. Ewa, Triple King anawapa Juma Kalim kwa hisani ya Young Africa at Kaamili 88 Sweet Alfredo Stow Masaka. Ni ujumbe wa Haji Sunday Manara akizungumzia sherehe za ubingwa ambazo zinaanza mapema kabisa, huku kesho ikiwa ndio siku rasmi Yanga Sports Club wanakwenda kukabidhiwa ubingwa wao wa 28 baada ya mchezo kati yao na Mbeya City. Sherehe hizo za ubingwa na gari mpya ambayo inadaiwa ndio itakayotumika kusherehekea ubingwa wao, unaizungumziaje? Tazama muundo wa basi lenyewe, alafu share maoni yako kwenye panda comment ya comment section. See you next time. Bye bye.